Tunapoongelea kukufikia pale ulipo, bado kulikuwa na mkwamo ndani ya taifa letu. Tumewekeza sawa, tunao mkongo wa taifa sawa, tunao minara mingi sawa, tunakwenda kimtandao sawa, lakini je, tunajulikana tuko wapi? Nikitaka kufika nyumbani kwako lazima nikuhadithie wazee watatu, nikuhadithie kona 10, nikuhadithie yako mengi ambayo na miti mikubwa. Sasa ule mti ukikatwa nyumbani kwangu utakuwa hufiki tena. Serikali yetu kupitia wizara hii ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari tumeamua kumaliza sasa uwekezaji kwenye sekta zote ndani ya wizara yetu hii, nayo ni mfumo wa anwani za makazi na postikodi. Mfumo huu unakutambulisha wewe wapi upo, tutakufikiaje, na tunajua na namba ya nyumba yako. Kwa hiyo huna sababu tena ya kutuambia tupite kwa mzee fulani ili tupite nyumbani kwako. Nini tumeanza kwenye uwekezaji wa kurahisisha sasa tuone kwamba tunajumuisha mfumo wa mawasiliano na teknolojia ya habari.
Ya nyumba, jina la barabara na posti kodi inatambulisha eneo halisi.
Serikali yetu kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Utekelezaji wa kwenye lengo la kurahisisha mawasiliano, ufikishaji wa huduma, ufikishaji wa bidhaa katika maeneo yetu. Kwa mwaka huu 2021-22, hii ni maanzia hapa kwa sababu sote tunajua kabla ya uhuru tulikuwa hatujulikani. Na mpaka hata juzi tu tulikuwa hatujulikani mpaka tulipoanza 2010. Sasa mchaka mchaka tumeuanza kwenye bajeti ya mwaka huu 2021-22, baada ya kuwa tulishapita kule Mwanza kwa bajeti ya mwaka jana na mwaka juzi, bado hatukupata mafanikio makubwa. Sasa tumekuja kivingine. Tumekujaje kivingine? Serikali yetu imetuwezesha kupata bajeti ya bilioni 45 kwa ajili ya anwani za makazi na postcode. Tunakwenda kuzifikia sasa halmashauri zetu zote 194, halmashauri 184 Tanzania bara, halmashauri 10 kule kwetu Zanzibar. Tunakwenda kuwafikia. Kama nilivyosema, tulianza na bilioni 3 jiji la Mwanza. Sasa hivi ukifika pale jiji la Mwanza huwezi kuelekezwa kupitia miti mikubwa, utaelekezwa kupitia namba ya postkodi, namba ya mtaa ambayo jina la mtaa ambayo tayari tumeshabandika mitaa yetu yote na namba za nyumba. Kwa hiyo moja kwa moja unafika bila kuuliza. Lakini mfumo huu wa anwani za makazi pamoja na postcode umeandaa pia mfumo unaoitwa NAPA, National Physical Address System, ambayo ni application ambayo tuta install kwenye simu zetu zote. Sote tunajua tulikuwa tunatumia Google Map, kwamba unataka kwenda eneo usilolijua unaliandika kwenye Google Map na unakwenda. Hii sasa tunaona vipo vifaa, zipo simu zinakuja ambazo hazina hicho kitu na hata ukiinstall huipati Google Map. Kwa sasa sisi wizara yetu tumetengeneza mfumo huu NAPA mobile application ambayo ukiinstall kwenye simu yako itakuelekeza wapi unataka kwenda. Wewe iambie tu unataka kwenda sehemu fulani. Lakini NAPA mobile app ina uwezo wa kukueleza hata vibanda vilivyokuzunguka kama unataka kwenda kununua vitu vidogo vidogo. Mfumo wetu huu tumeweza kuchukua taarifa zote za ndani ya taifa letu na ziko ndani ya mfumo huu. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania twende tuka install application hii na iturahisishie. Na hii ni nzuri kwa sababu inakuelekeza unataka kwenda hospitali, hujui hapa ulipo kama una hospitali. Kwa hiyo ukibonyeza tu huduma za hospitali inakuonyesha hapo ulipo kuna hospitali 1, 2, 3, na inakuambia hospitali hii iko jirani kabisa na wewe kuliko hospitali nyingine, na inakupa na njia alternative za kufika kwenye hospitali hiyo au kwenye huduma yoyote ambayo unatamani kuifanya. Tuko kiteknolojia, ni Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Hatutaki kuachwa nyuma na tunasafiri kwa pamoja na dunia.